Halo, wanadamu ni kituko, wanadamu wanafurahisha sana. Siku hizi nimetazama, nimefanya utafiti wangu, nimegundua kwamba watu wengi hupenda kitu kibaya kuliko kizuri. That mahali ambapo mtu angefaidika, mahali ambapo mtu ya kwamba angepata manufaa, akishauriwa aende kule hataki. Akishauriwa ya kwamba aweze kufanya kitu fulani ili ya kwamba afanikiwe hataki. Lakini mahali pale ambapo panaweza mpoteza, mahali pale ambapo panaweza fanya huyu mtu aangamie, hapo ndio anapenda. Eh? Na hata ukidhani nadanganya, ebu tazama tu wakati ambapo vijana barubaru wako pale barabarani, hata mwanaume ambaye ameoa ako pale barabarani anatembea, ghafla bin vu unapata mrembo anatokea mbele yake. Utapata ya kwamba huyu jamaa hata concentrate na mbele, bali atageuka aangalie nyuma. Utapata anaangalia nyuma akimeza mate nyuma, eh? Vile anatingiza, vile keria iko, ili hali kule mbele ndio kuna kitu kizuri, kitu kitamu ambapo angeangalia kule. So please, wewe ambao unanitazama, tufunguke macho, tujue ya kwamba kitu kizuri, wakati ambapo kitu kiko mahali kizuri, hicho ndio inafaa utazamie. Na ndiposa wewe ambao unanitazama, kama haujaokoka, tafadhali kata kauli sasa hivi. Kwa shetani kuna moto, lakini kwa Yesu Kristo, wakati ambapo unakata kauli, unamkubali Yesu kuwa kiongozi wa maisha yako. Kuokoka, what is being saved? Kuokoka ni ile kukubali ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani, akafufuka kwa ajili ya dhambi zako, then you will be saved. So please, tusiwe kama vijana mabarubaru. Wakati mwanamke anapita kwake akiwa amejibana manguo, badala aangalie mbele, anaangalia tu keria, na keria ndio kunatoka mafi, ndio kunatoka sewage, lakini yako tu anakondoa macho, anaangalia huko nyuma. Tafadhali tuangalie mbele, mahali ambapo ya kwamba tunaweza kupata faida, na mbele ni kwa Yesu. Mbele, eh? Kubali Yesu Kristo awe kiongozi wa maisha yako. Kubali ya kwamba akuongoze, kubali ya kwamba utembee pamoja naye. Eh? Ogopa dhambi. Let us fear sin. Tuogope dhambi, tuogope kufanya uovu, tuogope maovu, na Bwana atatubariki.